Sule Sound kwa siku ya leo anakupatia Land Cruiser hii imefungwa mziki ambao ni mzuri zaidi, ni standard yake kutokana na hii Land Cruiser, nafasi yake ya kuhifadhi huu mziki. Ni mziki ambao una wati 600, pia spika yake ni inchi 6. Huu mziki ni mzuri zaidi kukaa kwenye gari kama hii kwa sababu uko portable, unakaa chini ya siti ya nyuma kabisa, ukiachana na ile under seat. Lakini hili ni staili ya dungu. Hili dungu ni dogodogo tu, lakini linakaa pale, inakaa vizuri kabisa kama tunavyoona. Na tunaanza kufunga katika gari hii hapa Toyota Land Cruiser. Tushaanza kufungua hii redio na tunaifungua kwa umaridadi zaidi. Tunapofungua hii redio ni maandalizi ya kufunga mziki ambao ni mdogo tu wa kawaida. Tunaofunga waya wa power ambao wa direct huu lazima tutumie, tuchukulie kwenye redio kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa mno. Madhara yake akiwa dereva ni mpenzi wa mziki sana, akiwa amefungulia kwa sauti ya juu, anaweza akaanza kuunguza waya ambao anachukulia huu ndo wa ndani wa power, ukaanza kuiti taratibu taratibu na kuanza kupiga shoti gari yote. Ila sisi tunachukulia mbele direct kama tunavyoona, na tunafanya mambo mazuri kama hivi hapa. Hatukosei, tunaielewa kazi yetu na tunafanya kazi yetu iwe kwa katika standard nzuri kabisa. Kama tunavyoona, tunaelekea katikati kumalizia hii shughuli yetu ambayo tunaifanya hapa, na tunaelekea kwenda kuimaliza. Tuko vizuri, tuone tunavyomalizia na funga waya zetu hizi kwa standard ya hali ya juu na kuweka wiring yake iwe safi, na tunaelekea kurudishia redio, na huku nyuma ambako kuna huu mziki tunaurudishia kwa umaridadi zaidi kama tunavyoona hapa, tunaurudishia mziki huu kwa umaridadi zaidi, na kama tunavyoona nyaya zetu tunazifunga kwa standard nzuri ili zisije zikashikana zikapiga shoti. Tunamaliza kwa hivi, tunamaliza wakati tumeshaifanyia kazi gari yote, na mteja hapa ataondoka wakati karizika kabisa na hana shida yoyote ile. Tupate burudani, ni hatua ya mwisho, ila ni sisi Sule Sound. Msahau kusubscribe YouTube channel yetu ili muendelee kupata mambo mengi zaidi. Karibuni sana, tupate burudani na mambo mengine tunasubiria yajayo.
Kukuchiti na kifata kipi? Hakuna jipya duniani, nishafanya utafiti. Tena umewaacha mbale ulipo we hawafiki. Maombi yangu toka kale, nimepata rafiki. Na hata nikiumwa wendo nanitibu.